Yaani likitoka baharini kikuingia, linataka kutengeneza madhabahu za uganga
Mm. Kwa mtu ambaye amemuingia.
kwa mtu ambaye amemwingia, yanamfanya kuwa mganga na hata kama ni lugha atapewa.
Yeah.
Kama anaongea Kiarabu ulikuwa ukijua utakisema tu.
Okay.
Yanaweza kubandika lugha ile, yanaanza kuandika michoro kwenye sahani, yanawatabiria watu maisha.
Mm. Yeah.
Unaona? Mpendo unanisikiliza, shehe wangu pamoja na kwamba alinifundisha majini, ukisoma katika Biblia, Biblia haisemi kwamba majini yanaweza kuwa msaada kwetu. Wakati shehe wangu ananifundisha kwamba hawa majini yangeweza kuwa msaada, nimekuja kuokoka mtumishi, nikakuta kwenye Biblia Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Wewe unayenisikiliza, ukifungua kwenye Biblia yako kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7, utaona Biblia inapingana na hizi habari za kuaminishwa majini kwamba inaweza kuwa msaada kwenye maisha yetu.
Mm. Okay.
Na wapo watu wengi sana wanaamini kwamba jini inaweza kukupa pesa.
Okay.
Hata nimeona kwenye mitandao wamejaribu kuweka kwenye YouTube kwamba unataka kuwa tajiri, tukukabidhi jini, jini la utajiri.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wanajaribu kuaminishwa kwamba majini yanaweza kuwa ni msaada kwenye maisha yao.
Yeah. Vikawa vitu vizuri.
Vikawa vitu vizuri. Lakini mimi nataka niseme kwa jina la Yesu, mimi nilikuwa shehe, wewe unanisikiliza, huo ni upuuzi na ni uongo, kwa sababu jini ni pepo na majini hawezi kukupa msaada mpendwa. Kama umefanyishwa uganga au ulienda kwa waganga, maisha yako yanapotea. Ni kumrudia tu Yesu. Ngoja nikusomee mistari hii, kwa sababu mimi nayesema na mimi nilikuwa kama wewe. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7, naenda kusoma. Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maandiko haya yako kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Mm.
Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alitupa kwenye kisiwa cha Patmo, akafungiwa mahali pale.
Mm.
Na huyu Yohana Mungu, kwa sababu hii kutupa kwenye kisiwa cha Patmo ilikuwa ni vita vya kiroho, akihubiri Injili.
Okay.
Mungu akamfunulia maono ya kuonyeshwa kwamba hapa duniani ziko roho ambazo zilidondoshwa duniani na zinafanya kazi katika ulimwengu ambao usioonekana kwa macho.
Mm. Okay.
Yaani haya majini yanatuona lakini wewe huyaoni.
Ila yapo.
Yapo, si Biblia ndio hii.
Okay. Mm.
Mungu anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na yule joka akatupa, yule joka mkubwa na malaika zake.
Mm.
Kwa hiyo majini wengi hawajui ni nini, jini kwanza ni nini na yalitoka wapi.
Mm.
Maneno mtumishi.
Nakuelewa.
Biblia inasema majini walikuwa ni malaika kabla ya hapo.
Kabla hapo. Okay.
Na kulikuwa na malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Huyu alikuwa ni malaika ambaye alikuwa anaongoza jeshi la mbinguni.
Mm.
Na huyu malaika alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa na kalamu uimbaji, alikuwa ni malaika ambaye alikuwa anaongoza jeshi kubwa la malaika mbinguni, na alikuwa akiimba sauti inabadilika zaidi ya 1000.
Mm.
Malaika wanakusanyika pale. Alikuwa ni malaika mzuri mwenye umbo zuri. Lakini kwa sababu ya kiburi cha mbinguni alichokipata, hali ya kiburi cha uumbaji na uzuri wa Mungu alikuwa nao, akapata kiburi, Mungu akamshusha kwenye ufalme.
Okay. Mm.
Sasa kukawa kuna vita mbinguni, alikutaka kutoka mbinguni na jeshi lingine la theluthi ya malaika limegua, walikuwa nyuma yake, waliasi. Yaani limegeuka na theluthi ya malaika.
Mm.
Kwa hiyo wakaasi. Sasa katika kutolewa mbinguni kulikuwa kuna vita, toka sitoki. Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo hizi vitu tunazoziona duniani zilianzia wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo yalipotolewa, na sababu ya ile vita ni kwa sababu mbinguni ni mahali pazuri kuliko duniani.
Mm.
Kwa hiyo yalipotupwa duniani, Biblia inasema yalishuka na hasira.
Okay.
Hii kitu nataka watu wakijue kwa dunia nzima kwamba jini haliwezi kuwa msaada kwenye maisha yako.
Mm.
Jini haliwezi. Kwanza Mungu anasema ni nyoka.
Mm.
Ni nyoka kivipi? Kwa sababu hapa mtumishi, nataka nieleze kidogo, alafu wale mnaosikiza ushuhuda naendelea.
Mm.
Nataka nikuonyeshe, angalia. Jini walikuwa ni malaika, lakini walipomwasi Mungu, Mungu alifanya mambo mabadilisho.
Mm. Aliwabadilisha.
Aliwabadilisha. Kwanza akabadilisha miili yao, kuwatoa kwenye mwili wa kimalaika akawaingiza kwenye mwili wa nyoka.
Okay.
Unaona vizuri?
Kuelewa.
Wakaingizwa kwenye mwili wa nyoka.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ndio Biblia inasema joka,
Sawa.
nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu wote, aliyetupwa pamoja na malaika zake.
Okay.
Kwa jini lolote unaloliona, mwili ni nyoka, sura ni binadamu, sauti ni binadamu, meno ni binadamu, lakini ni nyoka
Asili yake.
asili yake, kwa sababu Mungu aliyavua ule mwili wa kimalaika akaingiza kwenye mwili wa nyoka.
Mm. Mm.
Mabadilisho. So ndio tabia ya Mungu kibiblia ukisoma, kama huko kiroho wale wananielewa. Mungu unapomwasi Mungu, Mungu huwa anabadilisha kile kitu. Yaani palipokuwa na negative panaingia positive.
Okay.
Kama ulikuwa na uzima, Mungu anabadilisha ule uzima kwa mauti.
Mm.
Ndio maana hata sisi katika ufalme wa mbinguni tutabadilisha miili yetu. Kwa hiyo kuna watu watakaofufuliwa na miili ya mateso.
Okay.
Yaani umevishwa mwili wa mateso.
Mm.
Yaani wewe mwenyewe unaangalia unajikataa. Hivi ni mimi kweli? Yaani mwili utakaofufuliwa nao unaukataa. Na kuna wengine watafufuliwa na miili ya mbinguni, sababu kuna miili ya mbinguni ambayo tutafufuliwa nayo siku ya mwisho.
Okay. Siku ya mwisho. Sawa.
Kwa swala la kubadilishwa badilishwa mwili katika ufalme wa mbinguni ni kitu cha kawaida kabisa, ni tabia ya Mungu.
Okay.
Kwamba ulikuwa kwenye mwili huu, Mungu anakuvua anakupa mwili huu tena katika roho ile ile.
Mm.
Kwa sababu roho ni uzima na uzima ni Mungu.
Mm. Okay.
Uzima hutoka kwa Mungu. Swala la mwili linabadilika tu. Roho ndio haibadiliki, lakini mwili unabadilishwa. Sasa haya yalipomwasi yalibadilishwa.
Okay. Sawa.
Hata Yesu mwenyewe alipokuja duniani alibadilishwa.
Mm.
Alivyokuja ilikuwa ni roho, lakini alivyokuja duniani akauvaa mwili wa kibinadamu, akafanana na binadamu, lakini yeye hakuwa ni binadamu.
Yeah. Okay.
Ukisoma hapo kwenye Wafilipi, ngoja nije Wafilipi kidogo ili watu wapate kuona hiki ninachokisema.
Mm.
Maana ujue ni vizuri sana kwenda kwa ushahidi.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3, Wafilipi, wale wanaonifuatilia Mungu awabariki sana.
Mm.
Wafilipi sura ya pili, ukisoma Wafilipi sura ya pili mstari kuanzia mstari wa kwanza ukiendelea hadi mstari ule wa 7 au ukianzia mstari wa 7.
Yeah. Mm.
Ngoja tuanzie mstari wa 4.
Sawa.
Sore kidogo. Ngoja nianzie Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza, wale wanaonifuatilia.
Mm.
Anasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi pamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Mm.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu, asema kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushirikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Okay.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu, nimeanza mstari tu mingi tu, lakini nitakiwa nianzie mstari wa 5, wa 4.
Amen. Yeah.
Anasema hakuona, alikuwa namna ya Mungu, lakini alipokuja duniani aliuvua ile namna ya kimungu, akavaa mwili wa kibinadamu, akawa kama binadamu, akaishi pamoja na wanadamu.
Mm. Okay.
Lakini roho ndio Yesu mwenyewe.
Okay.
Mwili ulikuwa ni mwili tu wa Yesu ambao aliuvaa, ambao ulikuwa ni mwili wa kibinadamu
Mm. Okay.
kwa ajili ya kuiwakilisha nini? Dunia.
Sawa sawa.
Sasa watu wengi wanapomwona Yesu, na sisi tulivyofundishwa katika imani ya Kiislamu, tulifundishwa kwamba Yesu hawezi. Hapa ndipo wengi na wenzangu niliowacha huko, baadhi ya Waislamu, sitaki kutaja Waislamu, mimi nisitaje kwa nafsi yangu kwamba mimi nikiwa kwenye Uislamu nilifundishwa kwamba huyu Yesu ni binadamu.
Okay.
Lakini sababu ukizifuatilia kwenye Qur'ani, nimemuuliza shehe wangu, alikuwa ananiambia, namuuliza binadamu kivipi? Anasema huyu ni binadamu sio Mungu, kwa sababu huyu ni binadamu kwa sababu yuko kama sisi binadamu. Tunalala, tunasinzia na anasinzia. Kwa hiyo wamemchukua kama binadamu kwa sababu alivaa mwili wa binadamu. Lakini zaidi ya hapo hatukufundishwa eneo lingine tofauti na hilo. Kwa uwezo ambao nilifundishwa mimi katika imani yangu ya Kiislamu niliyokuwa nayo ya kumjua Yesu ni mdogo,
Okay.
haimpanui Yesu kwa undani zaidi. Kwa hiyo haizungumzii Yesu ni nani kwa undani,
Yeah.
inazungumza kidogo tu kama ni binadamu wa kawaida.
Wa kawaida.
Lakini Biblia baada ya mimi kuokoka ninaiona hapa, alivaa mwili wa kibinadamu afanana wa binadamu, akavua utukufu wa mbinguni, lakini yeye hakuwa mwanadamu.
Yeah.
Hii ni Wafilipi. Lakini ukienda hata kule kwenye Yohana sehemu nyingi nyingi Yesu amezungumza yeye ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa sikutaka sana niingie huko sababu niko kwenye ushuhuda. Ninarudi tena kwenye Ufunuo sasa. Kwenye Ufunuo sasa hii majini nayo yalibadilishwa.
Yeah.
Nilikuwa nazungumzia sifa ya kubadilishwa mwili.
Okay.
Hata Yesu alikuja akaubadilisha akauvaa mwili, lakini baadaye aliuvua akarudi tena mbinguni.
Niongee kitu kidogo.
Ndio.
Unajua shida iko wapi? Shida iko kwenye mtu akishakuwa ni wa imani fulani, haamini kama ambavyo haamini juu ya kiongozi katika imani fulani, kwa hata kile kitabu akiamini. Ndivyo ambavyo hiyo picha ndio iko kwa wengi. Kwa hiyo chochote ambacho hata kiko humu kwa Muislamu akiamini.
Hata kama nikiwa ni chema.
Kwa hata ndo maana tunaongea hivi kwa mema kumsaidia mtu, sawa, asiyejua. Ndio maana hata ukiongea hapa kwanza kuna Muislamu kabisa wale ambao wasiojua, lakini baadhi nafikiri ndio wako wengi haamini kitabu hiki, anaona tu ni kitabu cha kawaida kawaida tu. Yaani kama haamini Ukristo ni imani ya kweli, manake haamini Bible kama ni ya kweli, haamini kama Yesu kama ni wa kweli. Kwa hiyo shida imani yake haiamini chochote. Kwa hata hapa ambacho umetaja nani, umefunga maandiko hapa. Kwa kuna mtu mwingine ambaye yupo kwenye Islamic ambaye labda hapendi kufahamu vitu, kujifunza. Kwa haamini pia kama ni kitabu cha kweli. Kwa hiyo chochote utachokiongea wako watu wa hivyo ambao hata kiamini pia. Umeona? Kwa shida ipo kwenye kuamini vitabu hivi. Hapo shida ndio iko hapo. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kifanye ni kubadili mtazamo. Kubadili mtazamo kwa sababu ni kweli inawezekana kwa sababu toka mtoto umekuwa katika hayo mazingira umeaminishwa hivyo, lakini sasa ukikua unakuwa na akili za kwako. Kwa changanua, penda kujifunza vitu vipya, ongeza, vitakusaidia. Ukiweka hiyo beria ya kwa sababu huku niliambiwa hivi, kwa hiyo sitaki kusikia chochote, ndio maana haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo kinapokuja kitu chochote kipokee, alafu kisome, ndio utaamini. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na hiyo mentality haitakusaidia. Haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo jifunze kupokea vitu vipya.
Basi ndugu mpendwa unayesikiliza, narudi kwenye nafasi ya ushuhuda ambao najua unatamani kujua zaidi, na kaa tu nisikilize, ninakwenda kwa namna hii. Uweze kuangalia, unaweza kuona hapa katika Biblia sasa Mungu anafunua hawa majini walitoka mbinguni, ndio point yangu.
Okay. Sawa sawa.
Na yaliposhuka yalibadilishwa mwili kutoka kwenye sifa ya kimalaika yakatupwa duniani.
Duniani.
Na kazi yake hawa majini ni kudanganya ulimwengu.
Okay.
Ndio Mungu anachokisema. Sasa nataka kuendelea mbele, kabla sijaendelea, yalishuka yakiwa anajua mambo matatu. Kwanza yanamjua Mungu. Kwa sababu majini hili ni jeshi kubwa. Yanamjua, yana sifa tatu. Kwanza yanamjua Mungu kwa sababu yaliishi pamoja na Mungu akiwa malaika. La pili, majini yanaujua mji wa mbinguni vizuri kuliko duniani, kwa sababu hapa duniani yako ugenini, sio mahali yalipokuwa, yalikuwa mbinguni.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yanaujua mji wa mbinguni ulivyo mzuri sana. Hii inazungumza wapendwa, nataka msikize. Jambo la tatu, majini yanafahamu mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Yaani yanajua kitu gani ambacho Mungu alikiweka kwenye maisha yetu.
Okay.
Mimi siamini, nilikuwa sijui.
Mm.
Nilijua tu majini yanaweza kuwa ni msaada kama nilivyofundishwa.
Mm.
Sasa katika Biblia hapa, baada ya kukuta mambo kama haya, nililia.
Mm.
Ndio nilipoona nimepotea kabisa, nilikuwa nimepotea. Kwa sababu hapa Mungu anasema yalishuka ikiwa na hasira kubwa.
Mm.
Ngoja nisome, wewe unasikiliza. Ukifunua kwenye Biblia yako kama unanifuatilia, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Anasema hivi, Biblia inasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Unaona, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Mm.
Unaona sasa? Kwa hiyo upande huu sasa Mungu anaonyesha, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, Yakobo, kwamba majini walikuwa ni malaika na walishuka wakiwa na hasira kubwa, ghadhabu.
Okay.
Unajua ghadhabu?
Mm.
Yana ghadhabu. Alafu yakijua yana wakati mchache tu kuishi duniani.
Okay.
Kwa ile hasira ya ili jeshi kutoka mbinguni kukataliwa na kuhukumiwa jehanamu, yakatupwa duniani, ndio hii hasira inawachinja wanadamu
Mm. Okay. Ambao hawana elimu.
ambao hawana, yani sio tu ambao hawajamwamini Mungu, wanachinjwa ambao hawajamwamini Yesu.
Eh. Eh.
Kwa sababu hakuna mwingine aliyekuja kuvunja hizi kazi za mashetani hawa, ni Yesu peke yake.
Mm.
Sasa utaamini imani yoyote utakayeamini, hukatazwi. Ukitaka kuabudu jiwe, ukitaka kuabudu miti, ukitaka kuabudu chochote, ukitaka kuende ukaabudu bahari, meli, kama tuna madini mengi, watu wanaabudu mabudha, wanaabudu mang'ombe, wengine wanaabudu vitu gani, lakini ukatazwa.
Mm. Wow. Mm.
Lakini hawa majini yapo kwa ajili ya kunyonga wanadamu.
Okay.
Huwezi ukajitoa kwenye hii.
Mm.
Kwenye hili eneo watu wengi huwa wanajidanganya, wanasema jini hata akiwa nalo, wengine yamewatesa sasa, yamewaingia kwenye mwili akawatesa sana, anatafuta jinsi ya kujitoa, anaenda kwa mganga tena.
Mm. Mm.
Yaani uende kwenye chama kimoja kile kile. Yaani jini hilo hilo ndio limetumwa lije likunyonge.
Mm.
Limekupandikizia magonjwa ya kifua kikuu, visukari.
Mm.
Yaani si kama watu mnaonielewa, mbarikiwe sana. Yaani jini linaweza kaingia kwenye mwili wa mtu
Yeah.
na likapandikiza ugonjwa, wakakuangalia madaktari wakaona huyu una tatizo la vidonda tumboni.
Mm.
Lakini kumbe ni kuna pepo limekaa pale ndio limepandikiza vile vidonda tumboni kwako.
Kiuhalisia havipo.
Sasa watakapokupima madaktari hawataona kile kipepo, wataona vidonda tu, kwamba una vidonda vingi na utapewa kopo kubwa la mavidonge.
Eh. Wow.
Sababu sifa daktari anatibu anachokiona.
Okay.
Lakini sisi watumishi wa Mungu, Yesu aliye hai anatibu vyenye kuonekana visivyoonekana.
Mm.
Kwanza tunang'oa ile roho iliyopandikiza vidonda viwepo.
Okay.
Sasa hospitali hata iona ile roho iliyopandikiza vile vidonda, lile pepo lilokaa pale.
Mm.
Pia jini linaweza kubadilisha kwa vidudu.
Okay.
Wakapima kaona tu na vidudu vya ukimwi, lakini kumbe ni jini limejifanya kwa vidudu vya ukimwi.
Mm.
Linaweza likakaa kwenye mguu, kwenye moyo ukaonekana na visukari, lakini ni pepo limekaa kwenye damu
Mm. Okay.
na limejitifua likatengeneza likajibadilisha ikawa kama kisukari kwenye damu.
Mm.
Hawa ni wadudu wabaya sana. Ndio maana mtu ukiokoka unakuwa na neema kubwa kweli.
Okay.
Wengi hawajaelewa hata maana ya kuokoka, wanafikiri kwamba ni kuokoka tu ni kwenda mbinguni tu. Hapana, kuokoka hauendi tu mbinguni peke yake.
Mm. Yeah.
Ukiwa bado unaishi duniani hapa, Mungu anakuokolea hapa duniani before ya mbinguni.
Okay. Sawa sawa.
Mbinguni tunanyakuliwa kwa furaha, lakini kuna maisha ambayo Mungu anatarajia tuyaishi hapa duniani kwa mfumo aliouweka yeye.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Tufaidike katika mwili huu tuliopewa na mazingira Mungu aliyoweka ili tupate neema ya kumwabudu.
Okay.
Kwa hiyo hawa majini wana sifa mambo matatu, lakini yalishuka duniani na yapo kwa ajili ya kuwanyonga watu.
Mm.
Na yalimwambia Mungu hivi:
Mm.
ya Rabbi nahnu sa'astaqam bil insani waliyataini al-yumna waliyadaini al-yusra wal imama la yajib an yashkuru Allah bi ni'matiha. Shindo kwa jina la Yesu. Hapa anamwambia Mungu, ya Rabbi nahnu sa'astaqam bil insan waliyadaini al-yumna waliyadaini al-yusra wal imama la yajib an yashkuru Allah bi ni'matiha.
Mm. Mm.
Kwamba kwa sababu tupo duniani sisi tunahakikisha tunakalia watu wako kwenye vichwa vyao, kwenye tutasimamia kwenye mikono yao, waliyadaini al-yumna waliyadaini al-yusra, mkono kushoto. Thumma wal imama tutasimamia na mbele yao, halafu tutawapumbaza fahamu zao, fikra tutawateka.
Okay.
Maana yalipotolewa mbinguni yakashuka kwa hasira, yalimwahidi Mungu kufanya ubaya, kuiharibu dunia.
Mm. Okay. Mm.
nao wakaao humo. Kwa sababu umetutupa duniani, sisi tuhakikishe tunafanyaje?
Yeah.
Tunavuruga watu.
Yeah.
Hawataenda mbinguni wala kupaona. Tutahakikisha kwamba tunavuruga ile mipango. Ndio maana unaona watu wengi sana, mtumishi wa Mungu, wamevamiwa na mapepo, wamekamatwa na mapepo. Kwa hiyo unaporudi kwenye sentensi yangu ya ushuhuda, shehe wangu aliendelea sasa kunifundisha hao majini,
Sawa sawa. Ndio.
akiniaminisha sasa kuyategemea, wakati katika Biblia wenzetu wa Kristo walikuwa wameshapata neema ya kujua kwamba hawa majini ni roho chafu, hawa majini ni nyoka. Wenzetu wa Kristo walishajua, wachungaji walishajua, maaskofu walishajua kwamba hawa majini ni mapepo. Watoto wa Kikristo walishajua, vijana wa Kikristo, wa mama, wa bibi, wanajua kabisa kwamba jini ni pepo. Wapo Wakristo wachache ambao labda wao wanasemaga sio Wakristo, ambao wanaamini majini, wanaenda kwa waganga. Hao sio Mkristo huyo, huyo anakuwa ni Mkristo jina.
Okay.
Lakini Mkristo mimi namzungumzia hapa ni yule Mkristo ambaye aliyokombolewa na Bwana, aliyookoka.
Okay.
Umeelewa? Hawezi kuingiliwa na jini, wala hawezi kuamini jini, wala kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Okay.
Yesu Kristo anatosha.
Okay.
Mpendwa ndugu unanisikiliza, wakati nikiwa naendelea kufundishwa na shehe kuaminishwa hawa majini ambayo Biblia imeyakataza tukae mbali nao,
Mm.
Shehe wangu aliendelea kunifundisha jini mwingine anaitwa Subiani.
Subiano.
Subiani ni kundi kubwa la majini wanaokaa chooni. Wao wanavaa mavazi mekundu, lakini kama umevaa nguo nyekundu wewe na amani, haina maana kwamba wewe uko hatarini, hapana.
Mm.
Cha msingi uwe umeokoka, hakuna shida.
Okay.
Hawa majini Subiani wao kazi yao, aliniambia kazi yao hawa ni tofauti na jini ruhani.
Mm.
Hawa Subiani wako zaidi ya 10,000.
Okay.
Kazi yao mtumishi ni kuwatia watu hasira. Maana nikimwingia mtu mwenye jini Subiani, dalili anazokuwa nazo, kwanza anakuwa ni mtu mwenye kujitenga na watu wengine. Anakuwa na maisha ya kujitenga na watu wengine mara kwa mara.
Mm.
Na ukimtuma kitu kama ni mtoto na jini Subiani linamtia hasira.
Mm.
Anakuwa mtoto mwenye kujitenga na wengine, lakini pia hapendi kuamriwa kufanya jambo au kutumwa.
Okay.
Na akitumwa afanye jambo kwa haraka.
Mm.
Hawa ni majini Subiani. Na hawa majini mara nyingi wanapenda kusababisha ajali mapanda njia, sehemu ya njia panda na sehemu nyingine chooni.
Mm.
Yaani mtu anaweza kaenda chooni ukashangaa na kupiga, unapoteza maisha yako. Hawa ni majini Subiani. Yameua watu wengi sana kule kwenye mavyoo. Ya kupulizia wa fulani unaweza ukaanguka kupoteza maisha.
Okay. Okay.
Yana mishale mikali sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa kazi yao ni kufyonza damu, ingawa majini yote yanakunywa damu.
Mm.
Lakini pia shehe wangu alinifundisha jini mwingine anaitwa Rohani.
Mm.
Rohani ni aina ya majini ambao wanapenda sana, yani wenyewe wanakaa kwenye mito mito.
Yeah.
Lakini wanapenda sana kuwaamrisha watu wafanye ibada.
Okay.
Yani yakikuingia yanataka ufanye ibada. Na hiyo ibada ni ibada inayofanana na ile tulikuwa tunaifanya sisi nikiwa kwenye dini ya Kiislamu.
Mm. Okay.
Sisemi kwamba sasa ni ibada ya mashetani, lakini hawa majini wana tabia ya kimwingia mtu ama rohani, yanamwambia tunataka kufanyaje?
Mm. Yeah.
Yanamwamrisha mtu tunataka uswali swala tano, tunataka kufanya ibada hii na hii.
Mm.
Yanamwamrisha mtu kufanya ibada.
Okay.
Kwa hiyo ukiacha na kutandika kweli kweli, kibana cha kutosha.
Okay.
Au majini rohani. Na mtu mwenye majini ya namna hii mara nyingi yanamnunulisha mavazi kabisa. Yanapenda kanzu, yanapenda vitambaa na viremba.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Sawa sawa.
Na haya majini rohani pia yana tabia ya kutaka na yenyewe uganga. Yana tabia zinazofanana na hili kundi la kwanza la majini sharifu.
Na yenyewe Sharif.
Na yanashirikiana kidogo hayo katika mambo ya uganga na kutumwa kwa yenyewe yanahusika na kubadilisha watu imani.
Okay. Mm.
Basi akanifundisha majini wengine wanaitwa Jabal al-Arbi. Hawa majini Jabal al-Arbi wao ni majini ambao wanakaa kwenye milima.
Mm.
Majini wanaokaa kwenye milima.
Mm.
Milima ambao Wakristo wenyewe wanaita jini makata. Ni majini yenye hasira sana.
Okay.
Inaitwa Jabal al-Arbi al-Jin. Yaani majini ya aina ya nyoka ambao kwenye mikia yao wanakuwa na pete fulani ambayo ile pete wanaamini kwamba ukiipata basi wanaamini ndio kila kitu.
Mm. Okay.
Naona ni pete za kuzimu, pete za kuzimu ambazo ni pete za ajabu ambazo inaweza ikapotea, inaweza ikaonekana, inaweza ikatembea.
Okay.
Kwa hiyo hao majini Jabal al-Arbi kwenye mikia yao ni aina fulani yamejiwekea kundi lao, wao wanakuwa ni maumbile yao wanakuwa na vipetepete kwenye mikia.
Mm. Mm.
Hata kikiwa ni kijini kinyoka kidogo cha kijini Jabal al-Arbi lazima kiwe na Pete kwenye mkia.
Pete. Okay. Okay.
Sasa ambayo hiyo nitakuja kushuhudia baadaye. Shehe wangu aliwahi kuniambia kumtafuta huyo jini Jabal Arabi ambaye mkubwa wao anaitwa Ummul Mahabbat jin, mama wa kahaba wa jini katika ardhi.
Mm. Mm.
Ehe.
Ulienda kukutana naye?
Hiyo nilikuwa nimesafiri kwenda kukutana nayo katika mlima Kilimanjaro wakati nasoma Tamta, chuo cha Kiislamu Tanga.
Okay. Okay.
Nimesoma hapo Tamta.
Sawa.
Kwa hivyo nimekaa miaka 4 Tanga. Nitaenda kuelezea mbele ya ushuhuda.
Sawa.
Kwa hivyo sasa huyu ni jini Jabal Arabi. Haya majini jabali, unapoenda kununua shamba kwenye milima, kazi ya majini hukausha mazao.
Mm. Mm.
Yaani yanaweza kazuia hata mvua.
Mm.
Hii mvua huwa ni mawingu yanayokusanyika tu hapa katikati kwenye anga.
Mm. Mm. Okay.
Sasa huwa ina uwezo kama huna Mungu umelima mashamba, lile wingu, unajua mvua ni mawingu yanayokusanyika, baadaye inakuwa ni mvua.
Yeah.
Sasa huwa ina uwezo kusambaza na yanatumia ule ujuzi wa kimalaika uliokuwa nao.
Mm. Yanaizuia.
Yanazuia. Kwa hiyo mtu anaweza kalima mashamba hata eka 20. Mtu amestaafu kazi, maskini amepewa hela zake milioni 200.
Yeah.
Anasema mimi nitaanzisha kilimo, anataka heka 10.
Yeah. Yeah.
Sasa akichukua heka 10, heka 20 analimisha, inakuwa ni hasara, maana mvua hainyeshi.
Ni kweli.
Kumbe kwenye ile ardhi alionunua kuna waheshimiwa wamekaa pale, wako juu.
Wako juu.
Kuna hao wanaokaa juu wanaitwa ruhya, wanashirikiana na hao wanaitwa Jabal al-Arabi al-Jin.
Mm. Na okay.
Unaona?
Mm.
Yaani dunia yetu imetekwa, mtumishi.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi huwa nasikia sana huruma, kwa sababu watu wanatembea hawajielewi.
Yeah.
Yaani ukitaka kuelewa dunia hii tunavurugwa na ni hizi roho nazozitaja, mpendwa.
Mm.
Unanisikiliza? Huwezi ukatoboa. Yaani hata jini inaweza kukaa na wewe hata miaka 10 na hujui.
Okay.
Hujui.
Mm.
Limetumwa tu, wewe unasafiri na safiri nalo.
Mm.
Unarudi nalo, lilitumwa na ni nyoka.
Okay.
Kwa jina la Yesu Kristo la hai. Kwa hiyo huyu jini Ruhya, hii ni kabila nyingine nitaitaja namna anavyocheza na anga, kwa sababu yapo ya angani, yapo ya baharini na ardhini.
Mhm. Okay.
Sasa naelezea haya ardhini. Huyu Jabal Arabi yeye ndio anayejiita mama wa vilima, na kuna rais wao, malkia wao, mfalme wao, halafu kuna malkia wao, halafu kuna vile vinavyotumwa.
Sawa. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yaani mfalme ni kama rais wao wa kushika milima, milimani.
Okay. Mm.
Hawa ni majini wa milimani. Kwa hiyo unaponunua mlima ujue kwamba kama ni Mkristo ukumbuke kuomba, kwa sababu mlima wowote na lakini sasa hakuna faida, kwa sababu hawa ni mapepo katika jina la Yesu.
Aha. Eh, ndio. Okay.
Huwa wanadanganya tu dunia kwamba anaweza kumsaidia mtu kwa kutumia ujuzi waliokuwa nao wa kimalaika, lakini ni uonevu tu wa kishetani kuwaonea wanadamu.
Mm. Okay.
Yesu Kristo alishatupa njia na akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu aje kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi.
Mm. Amen.
Mtumishi wa Mungu, shehe wangu anaendelea kunifundisha majini wengine wanaitwa Lutufi.
Ndio.
No, nije kwenye ruhya sasa.
Mm.
Ruhya hawa ni majini wanaokaa angani, ambao hawa majini wao kazi yao hufanya kazi ya kuzuia mvua, kuangusha ndege zinazosafiri abiria, hizi ndege za kubeba abiria, Aeroplane.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanajaribu kuzuia na kusababisha ajali. Wamekamata anga. Hawa majini wako juu
Mm. Angani.
angani. Kazi yao ni kukamata anga.
Ah.
Tena sio moja yako karibia. Ukisoma Biblia hapa, Mungu ameelezea hata yeye kwamba yapo nani ufalme wa angani ambao ni mapepo wanaokamata anga.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Wakati mwingine kuzuia hata sauti unapoomba isisikike mahali popote, anaiminya. Lakini ndio.
Ah.
Lakini kwa sababu Mungu aliye hai anaona unachofanyiwa.
Mm. Mm. Okay.
Yesu anaona, kwa sababu jicho la Bwana inaona kila mahali.
Mm. Okay.
Lakini wakati mwingine unapoomba sauti inaminywa hapo hapo, wala haifiki popote. Eti anazuia sauti yako isifike wapi? Mbinguni, Mungu asisikie.
Wanazima.
Yanazima.
Huyu vipi bana?
Lakini Mungu anaona.
Okay.
Anaona unachofanyiwa.
Mm.
Ndio maana Yesu anasema ombeni pasipo kukoma.
Okay.
Kwa haya majina yanaitwa ajino ruhia.
Mm.
Ruhia yanakaa kwenye anga.
Mm.
Kwa hiyo huwa yanasaidiana na haya majini Jabal al-Arabi, yana uhusiano.
Mm.
Ni kama hawa ruhani na sharifu, hawa ni makundi, ni kama mtu na binamu yake. Lakini hawa ambao ni ruhia wana uhusiano wa karibu sana na hawa majini yanaitwa Jabal al-Arabi, ambao hawa majini wenye pete ya dhahabu hawa habari yake ni ndefu sana, siwezi kuisema kwa leo.
Ndio. Mm. Sawa. Okay.
Kwa sababu hao ndio wanaokamata milima yenye dhahabu.
Mm.
Hao ndio wanaomiliki milima yote mizuri mizuri, ardhi ambayo yenye mbolea nzuri yenye rutuba lazima yawepo hapo.
Mm.
Kwa hiyo unaponunua lile eneo unakuwa umekinunua na chenyewe kimo mule kwenye shamba.
Kuna machi. Yupo.
Yupo. Sasa hapo ndo mnaanza vita. Unalimisha vitu, mazao hayatoki, panatokea wadudu.
Mm.
Sasa
Au umeenda mgodini unaambiwa hapa kuna kitu, kuna wenyeji, inabidi uende nao sawa.
kuna kitu, kuna wenyeji yanataka kafara, yanataka kafara za watu wengi. Wameua watu wengi sana, wameagizwa kafara.
Mm.
Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, hawa majini hawawezi kuwa msaada, kwa sababu yenyewe yalimwahidi Mungu akamwambia, kwa sababu umetukataa na sisi tuwachinja watu wako.
Mm. Mm. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu mpendwa unayesikiliza, naendelea kutaja aina mbalimbali za majini ambayo shehe wangu alikuwa amenifundisha kuyaamini, kuyategemea, lakini alikuwa ananifundisha kazi zake, yako makundi makundi mbalimbali. Naendelea kunifuatilia, naendelea kutaja aina ya hawa makundi ya haya majini, jinsi yanavyofanya kazi kwenye dunia na yanavyokamata watu katika kuwatesa.
Mm.
Na Yesu Kristo yu hai kwa sababu amenibadilisha mimi kutoka kwenye hiyo timu ya hawa majini, na mimi nashuhudia ili upate kumtegemea Yesu Kristo aliye hai.
Ndio.
Sababu unapoelezea haya hizi roho, nafichua siri za mashetani ili ujue ubaya wa shetani, umtegemee Yesu Kristo na uokoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu mimi sifundishi jini ulijue likusaidia nini.
Mm.
Nachokieleza ujue ubaya wa shetani, halafu umkimbilie Yesu Kristo aliye hai kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, na ukae mahali hapo, kwa sababu iko nguvu ambayo Baba mbinguni alituahidia ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Lakini kabla mimi hata sijamjua Yesu, ndio hizi roho zilitutumikisha, na najaribu kueleza kwa nguvu nyingi na dunia nzima inisikie.
Okay.
Wewe ulioko Marekani, ulioko South Africa, ulioko bara la Ulaya, Uingereza, ulioko nchi sijui za Norway, ulioko sijui Denmark, sijui wapi, uko Tanzania, uko nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, uko Burundi, uko Zimbabwe, uko Mozambiki, najua uko kila mahali unanisikiliza na ni Mtanzania, una miaka mingi.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Mungu akubariki, lakini lazima unisikilize kwa makini. Hii unapoona unafanya vitu haviendi, ni hizi roho nazozitaja.
Mm. Kingine
Ndio.
sana ni kwako, kwa kitakusaidia. Kuna watu waga wana you know, hivi unakaa una testify alafu unatoa mafundisho, wengine wanaona unachelewa, yaani huko nini asielezee tu ushuhuda tu yani.
Yaani nyoke. Okay.
Kwa hiyo kifupi, kuna watu wanasikiliza ili kuburudika. Kama uko hiyo haita, kama una hiyo wewe ni yule mtu ambaye unataka tu hiyo, yani shuhuda tu ile iende, yani aelezee tu ile alichokipitia, umeelewa?
Inyoke.
Haitakusaidia. Yani kuna watu wanapenda tu vitu vya kutisha vile. Yani vile hivi ndio wenyewe hivi. Sasa huyu labda umuombee sasa, umeelewa? Unajua kuna watu wanatazama kwa sababu shetani ni yupo na yuko kila mahali. Pengine kuna watu labda anawazuia wasikae, wasisikilize hiki ili kujifunza, waishie tu kuburudika. Yani ni kama tu historia fulani hivi.
Kusikia kama historia fulani, kama hadithi fulani.
Sasa hao ndo wale ambao ukiwa unafundisha hivi, mwingine anaona kama unachelewa vile, yani unajua tuna watu aina yote, japo kuna wale wengine wapo wanasikiliza kila kitu ili kupata hivyo vitu vipya, lakini kuna watu wa hivyo pia.
No.
Kwa wote wanao. Kwa hiyo kama una hiyo pia ibadilishe ili unachokisikia hapa kikusaidie, kwa sababu mwisho wa siku hatutaki tu tusikie, hatutaki tu tusikie, tuishie kusikia, tunataka kujifunza. Na kwa sababu sisi hatujui na wapo wanaojua ambao ni kina nyinyi, mnatuambia sisi tusiojua. Kwa hiyo tutege sikio, tuwe tayari kusikia kitu chochote kile. Na mimi naamini wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo hata unapoanza kusikiliza, jitahidi na wewe unafanya maombi. Ninachokisikiliza leo hiki ni Mungu niwezeshe nipate utulivu, nikisikie mwanzo mpaka mwisho, kinipe utulivu na kukielewa. Itakuwa inakusaidia pia.
Ni kweli.
Ndio.
Basi kulingana na hiyo hali, shehe wangu alipoendelea kunifundisha eneo ya majini hao, alinifundisha aina nyingine ya majini ambayo inaitwa Lutfi.
Mm.
Lutfi ni aina ya majini yako mengi sana, na haya yamekuwa yakiwatesa watu wengi sana katika mashuleni.
Mm.
Yenyewe yanahusika na kuwapumbaza watu akili, kuwafanya watu vichaa, kuwafunga watu fahamu wao, kuwasubaisha.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mwanafunzi akienda shule anashangaa tu mzazi anapigiwa simu, bana mtoto wako ameanguka.
Mm.